Karibu tena mtazamaji, tuanze na taarifa ya tanzia ambapo mwanamke mmoja kutoka eneo la Budalang'i, kaunti ya Busia, amefariki baada ya kupigwa na radi akiwa nyumbani kwake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa eneo hilo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 74, kulingana na mumewe, alikuwa akitayarisha chajio wakati wa mkasa huo. Aidha, mvulana wa miaka 18 ambaye ni mtahiniwa KCSE mwaka huu ameponea kifo baada ya kuathirika na radi. Anavyoeleza Alan Ochanda, wakazi hawa wanaitaka serikali kuweka vizuizi vya kunasa radi ili kuzuia maafa zaidi.
Eneo la Budalang'i kwa muda limejulikana kwa kero ya mafuriko kila kunyeshapo, ila sasa msimu huu wa mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa sehemu tofauti nchini, mtu mmoja ameripotiwa kufariki kutokana na athari za radi. Petronila Mukanga mwenye umri wa miaka 74, kulingana na mumeo William Mukanga, anasemekana kuaga dunia alipokuwa akijitayarisha chakula cha jioni Jumapili jioni.
Akaniambia kuandalia chakula. Baada ya chakula akaenda jikoni akawasha jiko akawasha, akasubiri chakula. Mvua ikaanza kupungua kidogo. Baada ya hapo ndio nasikia tu pup. Sasa nasikia sauti yake anasema, "Oh, mamangu, mamangu," sauti mara mbili. Nikikimbia kwenda kumkimbilia kujua ni kitu gani, nakuta kumbe ndio hali yake ndio hiyo.
Kwake kukisalia na majonzi tele, huku jamaa na jirani zake wakionekana wenye masononeko tele na kusema ndiyo miaka ya awali mvua inyeshapo wamekuwa wakitaabika, ila kifo kutokana na radi hakijawahi kutokea.
Najua vifo hutokea, lakini hii kifo ya radi imeleta uchungu mwingi katika familia hii yetu. Hakika mtu akigonjeka utampeleka hospitali, lakini hii unastukia tu imemchukua imeenda.
Aidha, mvulana wa miaka 18 na ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka huu kwa jina Alan Musirimba ana bahati kuwa hai, kwani radi pia ilimfika.
Hiyo radi ilivyopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyasi. Alikuwa amebeba taa ya umeme na pia akawa na simu ikawa imembeba, lakini ilimjeruhi akawa mgongo na miguu imevunjika, akapoteza fahamu.
Aidha, tukio sawia na hilo lilitokea kwenye shule ya msingi ya Vuia, kaunti ya Vihiga, ila hapakuripotiwa majeruhi, huku wito ukitolewa kwa serikali kuweka vizuia radi.
Ningesema serikali iweze kufikiria kuweka mitambo ya arresters ya radi so that tusipoteze maafa kama haya na maafa kama haya yasiweze kutokea.
We are going to also see and find ways of ensuring that we get a lightning arresters, and we have been warned by the ministry that is concerned that we are going to experience El Nino rains, and these are some of the effects that we are supposed to be prepared.
Wito aidha umetolewa kwa Wakenya kuwa ange hasa wakati huu wa mvua kubwa. Alan Ochanda, KTN News.
Mungu awafariji. Esther Ngare.